Esipa irayie orbungei osipa olemiriambi enkang' ure bungeni intashoyie emenenai neminang silig etii olosho lino tenebo yie, etii Simanjiro tenebo yie. Kijoki yiok Enkai enashe, kishoo yiok ilarikok lang lenchama ang sidai nanyorie bendera. Esipa tauja tenekidol iriwani nkeroni tormaasai eng'arakino ororei obo tenebo ilarikok lenchama orikito olayanyiti namalikai kitii ormemei eng'arakino ororei ojo matang'oro Oleson imbanari neng'oru Neng'oru mame neng'oru Orbungei lang le Simanjiro Christopher Ole Sendeka intawuoyie enkishui naturie olosho tenkaraki olosho lino eyiolo Ngorongoro ajo intawuo kewon.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, lugha hii sio lugha njema hata kidogo. Walioko Loliondo na walioko Ngorongoro ni kabila moja linaloitwa Masai.
Keyiolo Lonkir ajo ira ng'orore, keyiolo Simanjiro ajo ira iyie orbungei, keyiolo Irparakuo ajo intabaya, keyiolo Elelekai ajo ira iyie eng'ope, keyiolo Lekiruso ajo ira esidai, kijoyo Leshankai te Ngorongoro. Esiwa inkoyie enkaina embung'a enapa tenebo osotua entang'oro intae olosho linyi peyie emayian intae Olaitoriani, peyie emayian intae weishoi inyi.
Niseme kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameniwezesha kupata miradi mingi ya maana, na hii ndio maana mimi nimeamua kuzunguka Simanjiro nzima kueleza kwamba katika uchaguzi wa mwakani hatuna rais mwingine anayegombea kwa tiketi ya CCM isipokuwa mama huyu aliyenipa vituo vya afya 9, mama huyu aliyenipa bilioni 42 ya kupandisha maji kutoka mto Ruvu na kupitisha hayo maji kuja mpaka Orkesumet na kuyagawa hayo maji yaende Ndonye Kijape kwenda Rokojere kwenda Rokirongoro kwenda maji mengine Lomorijoi kwenda Narosoito, na sasa tunashusha tawi jingine kuelekea Langai ili ishuke zaidi kuelekea upande wa Laika. Kwa hiyo ndugu wananchi, lakini mama huyu huyu kanipa hela kwa ajili ya maji mengi, karibu shilingi bilioni 1 kwa ajili ya Terat, kwa ajili ya Ngonongoi, na karibu bilioni 1 tena kwa ajili ya Loswaki, maji ya bilioni 1 tena kule karibu pale Nadonjville, na maji mengine ya kusambaza kutoka Komolo kuelekea Lembole, na haya maji yanaelekea kwenda Pau kule. Kwa hiyo na juzi tena amenipa visima vitano, na kimoja nikawapa watu wa Majanga, kingine nikasema iende kule Lengumumwa wachimbiwe maji, kisima kingine nikawapa watu wa Laika, kisima kingine nikawapelekea watu wa Loiborsoit kule Romoro, Kisima kingine nikapeleka kule Narakawo katika kitongoji anachotoka diwani wa kata ya Loiborsiret. Nani kama Samia? Kwa ndugu zangu, nikiwaambieni Samia amefanya mambo makubwa sana. Sio kwamba ninatania, hapana. Amefanyia kazi kubwa heshima. Kawaida majosho tunajenga kwenye vijiji, lakini mama amenipa fedha nikapeleka kujenga josho kwenye kitongoji cha Romoti. Na huko ndiko nilikopeleka ile milioni 25. Nasema nifungue barabara inayopita Romoti. Siku moja nilipokuwa nakwenda kumzika mama yake mzazi wa rafiki yangu mmoja huko, nilazimika kuacha gari yangu njiani, nikatembea kwa miguu kwenda kuzika, baadaye nikarudi tena kuja kuchukua gari yangu. Nikasema hapana, lazima Romoti wapate barabara katika kipindi hiki cha ubunge wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niseme hivi, nikiwa mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Simanjiro ambaye wengi wake ni wafugaji, nikiwa mbunge ambaye nimetetea wafugaji wa jamii ya Kimasai na wafugaji wa nchi nzima, kazi yangu kati ya sasa na uchaguzi wa mwakani ni kuendelea kuwasihi wafugaji waelewe mapenzi makubwa aliyonayo Rais Samia kwa wafugaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta ya maji, sekta ya mifugo, sekta ya elimu, sekta ya afya, na kwa hiyo kuwasihi wote tuunganishe nguvu za pamoja mwakani kumpa kura za ndio Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mwaka huu kuhakikisha kwamba wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji wanatokana na chama kinachoongozwa na Rais Samia, chama ambacho na mimi ni mbunge wake, chama cha CCM. Sasa nataka niwaulize wananchi wa Namalulu, kama kweli mnayo shukrani ambayo mmeletewa umeme, mmekarabatiwa zahanati, mmeletewa shule mpya, mmetengenezewa miradi ya barabara, mmetengenezewa sasa tunachimba visima katika kila kitongoji, nyosheni mikono mnaoniunga mkono kumpa kura Rais Samia Suluhu Hassan. Ndaralo la Samia Suluhu Hassan ore ne bana na irada ngai hinyi pookin biria kai aikonji. Nyosha kabisa na nyosha nione mikono. Nyosha nione. Kuna wengine sijaona mikono yao. Kuna watoto wa sekondari wamenifuata hapa. Wako wapi? Njoo hapa. Haya. Nyinyi msimame pale pembeni nitawakumbuka. Au mmoja akalie kiti cha mbunge. Anaweza kuwa mbunge akalie hiyo kiti cha mbunge. Endeni. Haya, mmoja atakuwa mbunge, kaa tu hapo. Na mwingine akaa hapo. Ili kwa sababu naona nyote wote warefu. Haya, kaa hapo. Haya, wale wanaona wanaangalia shule. Yes, mmetumwa shuleni. Mmeletea risala. Mnasema shule baadhi ya madirisha yanahitaji kukarabatiwa. Mnasema baadhi ya vyoo vinahitaji kukarabatiwa. Mkasema vitanda havitoshi. Chairman wa kijiji, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama wa kata, watoto wanasema vitanda havitoshi. Sawa? Sasa mkae muangalie kwenye vijiji vyote ambavyo watoto wake wako hapa, wekeni utaratibu wa vitanda kupatikana. Na mimi nitawaanzishia vitanda kwa kuwapeni shilingi milioni 5. Nani ananeka? Areta ngora ngara kweli na bara. Kai wale na neno rubungai. Engora yana sekondari nyinyi milioni da. Pembeni yake. Kwa hiyo mpeleke salamu, mwambie mbunge amesikia habari ya ukarabati mnaohitaji, risala yenu nimeichukua, lakini la kwanza nimeagiza viongozi waje washughulikia vitanda na harambee zingine. Diwani amesikia na mwenyekiti wa halmashauri kwenda kupeleka hoja kwenye halmashauri, kwenye bajeti inayokuja muingizo kwenye mpango wa ukarabati na mambo mengine. Lakini wakati huo huo nikifanya hayo, na mimi nimeamua kuwapeni mchango wangu wa shilingi milioni 5. Pelekeni salamu kwa watoto wa sekondari, waambieni na mwalimu mkuu kwamba mbunge ametupatia milioni hizi.
Kwa msimamo wako Mheshimiwa Diwani, unafahamu kwa halmashauri tunagawa vile vyote tunavyopata kwa haki, na ndio maana na sisi tumepeleka zaidi ya milioni 930, karibu bilioni 1 na maeneo mengine yote, lakini ni kwa sababu ya umoja wetu tukiongozwa na Mheshimiwa mbunge katika jimbo letu la Simanjiro. Nataka niwaombe wananchi, kipindi hiki cha uchaguzi, kila mtu aje apime kifua yake, anapitisha wapi nguvu ya kuweza kumwangusha Ole Sendeka. Haijawahi kutokea.
Kwa jina naitwa Mariano Mwalipe, mwenyekiti wa waswagaji wa ng'ombe soko kata ya Naberera na wilaya Simanjiro. Niko hapa kwa niaba ya waswagaji wenzangu na niko hapa kwa ajili ya utetezi wa madaraka yote yaliyoko nchini yanayotumika kwa busara na amani.
Nina kero ambayo naeleza mbele ya Mheshimiwa mbunge wa wilaya Simanjiro, baba yangu Mheshimiwa Christopher Olonyokie Ole Sendeka. Unapata taarifa kutoka kwa vijana washupavu kama sisi. Tunaeleza dukuduku na mambo yote yanayofanyika katika kata yako na katika kijiji ambayo yanafanyika kwa imani safi na salama. Naomba kueleza hii moja ambayo ni yangu mwilini. Katika kitongoji changu cha Olodosoito nina shamba langu ekari 50 ambayo niligaiwa miaka 10 iliyopita, na nikawa na ugonjwa fulani ya kwenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitali, kuna mama akuja kuweka boma, na baada ya kuweka boma akawa amesimama na viongozi wakaja kumuonyesha mahali ya kuhamia na hajahama hadi leo. Je, hiyo ni haki ya msingi na busara? Ninaomba mheshimiwa unitetee na uongeze na ueleze kwamba nifanye nini katika kazi hiyo ili kuchukua nafasi yangu haraka.
Naewuo ake ajo ara olopeny enkop amu ajo enapa Esimanjiro ena pookin natii. Nalotu naa ore ake paalotu natum olee obo laa laatukutoko sinye enkiti wueji enye amiraki. Nalak taa toi, ore ake kigira alaa naajoki tamanya taa amu ore enakop naa enkop naa nakwetikwetitae. Nalotu apa namany inewueji. Ore ake amanya naaponu ilarikok aadoiki aar. Naari taaduo aitarruoki tukul amu aararaki nitu itokini ninye adamu duo orkasi lataasa nemadolisho ore adung'ito nkeek ake anyaita nkeek madol tukul. Nemeeta duo ewueji nainyiakiti aajo naautakini naarari ake duo. Ore taata nji enkurma le Maala agira amanya.
Kai Kai tina kiwanja?
Seremon. Ena kung'u taata nji ebata ele bomba tene.
Ai metaa enewueji embata olchorroi.
Enkung'u tende.
Oh.
Tenda matua. Alaa naoruni taaduo naitarruokini tukul. Nainyiala lewa tukul tukul nainyiala. Nedumuni nkera ainei aaya ninche aapik enkolong etii nchang'ut enye loipi. Enyoito olosho lai eng'urayieki.
Niapukunye embata oltinka. Ore enkiwanja ino oltinka neeta mbarakinot kake nena nabo. Kai apa ing'ua eton eitu ilotu ene?
Nadonchukin.
Nadonchukin. Ai kabisa ake ormwenyekiti lenkijiji.
Ilo laa ninye laatara.
Ene likiar ayia naa iyie. Eking'oroki.
Olaa.
Iting'oro amu ninye olopeny enkijiji metii likae likiret.
Alo ataara naa amu.
Ntoo naa iyie toning'oki.
Olaa. Ayia.
Naaliki ajoki aikabisaki ormwenyekiti lenkijiji. Etipika ena peera kake melo ninye alau eika nabo ewueji nikikuroki nipik enkang. Tenkitongoji yote nikitipika. Pookin enaiko ore nkiwanjani embata olchorroi netang'adikia apa iltung'anak. Mayiolo ninye kitii agil nkitanapat aponu apuo ajing inewueji.
Usho, akikarra taata nji pookin.
Ayia, ntoo naaduo pee edoli.
Uwa.
Atejo aikabisaki ormwenyekiti lenkijiji. Atejo kinkabisaki iyie ormwenyekiti lenkijiji pee king'oroki ewueji nikipik. Ayia.
Maata nanu, maata ewueji nainaa enkang.
Kidipa taa papa ina.